Paulo mtume anawaambia Wafilipi, muwe na nia ile ile aliyokuwa nayo Kristo Yesu. Nia. Kwa watu wengi leo hatuinuki kwa sababu Mungu akiangalia nia, nia ya wengi ni mbaya. Mwingine anataka ainuke ili awakomeshe baadhi ya watu, ili awajibu. Mungu akiona ile sababu ile, anapuuza, anakuambia wewe kaa hapo mpaka akili itakapobadilika, mpaka utakapopata sababu ya msingi. Ndio maana maandiko anasema peleka hoja. Kupeleka hoja lazima uwe na hoja. Mungu akuinue ili nini? Ili nini? Kuna historia ya mwanamke mmoja aliwahi kuishi naye miaka mingi sana. Huyu mama anajulikana sana kwa wale wasomi wanaofuatilia historia ya mambo mbalimbali ya watu mbalimbali. Anaitwa Mother Teresa. Huyu mama huyu alikuwa ni mwalimu. Alikuwa ni mwalimu huyu mama huyu. Alikuwa ni mwalimu. Lakini kila mara alikuwa anafuatwa na watoto, wanawaona watoto jinsi wanavyozagaa, wanavyohangaika, wanavyotabika. Kila wanaenda wanamfuata, anaguswa yule mama, anaguswa kutoka ndani ya moyo. Siku moja yule mama akasema, kama ndio hivi hawa watoto wanatabika hivi, wanateseka hivi, akaamua kuacha masuala ya ufundishaji, akaacha walimu, akasema sasa tawakusanya mimi hawa watoto niwasimamie. Hiyo sababu hiyo ilimuinua yule mama mpaka leo jina lake, wasoma taarifa mbalimbali, jina lake ni kubwa sana yule mama. Mungu alimuinua yule mama, alipata umaarufu. Hata mimi leo natamani niwe kama yeye. Lakini yule mama alikuwa anaguswa akiona watoto wanahangaika. Yaani tayari alibeba moyo wa Mungu, alibeba moyo wa Kristo. Watu wengi leo hatuinuliwi kwa sababu zile nia ya kuinuka kwetu sio nzuri. Mwingine anataka aolewe na mheshimiwa fulani ili wamuone wakwao, waliokuwa wanamkandamiza wajibu. Watu wa ukoo wake wajibu. Nia za wanadamu, nia zetu wengi ni mbaya sana. Mwingine anataka ainuliwe ili kila siku anabadilisha gari. Leo anatoka na gari hili, leo anatoka na gari. Ndio maana ukifuatilia watu walioinuka, hata yale mambo walionayo hayawashtui, wako tu kawaida. Leo shangaa saa nyingine anapanda pikipiki na ana magari tu mazuri. Leo shangaa saa nyingine anavaa nguo tu ya kawaida. Lakini mwingine hapo bado yuko chini, lakini angalia anavyo, yani ukitaka tu anakujibu. Anakujibu. Nia hiyo inaweza kumfanya mtu abaki chini miaka yote. Miaka yote. Tafuta sababu iliyo nzuri itakayomgusa mpaka hata Mungu. Mungu anainua watu, lakini hainui tu hivi hivi, anaangalia sababu, anaangalia nia. Akiona nia njema, Mungu anakuporomoti. Sema nainuka kwa jina la Yesu.
Say, I'm being risen.
Sema tena nainuka kwa jina la Yesu.
Say, I'm being exalted in the name of Jesus.
Sema nainuka kwa jina la Yesu.
Say, I'm being uplifted in the name of Jesus.
Wangapi wako tayari kuinuka?
How many are ready to rise up?
Wako tayari kuinuka?
How many are ready?
Yes, inuka.
Rise up.
Tafuta kwenye nchi. Tafuta tu kwenye nchi, tupa macho yako, macho ya rohoni, uangalie, upate sababu, upate kitu. Upate kitu.